Halo, karibu tena katika Koti Store YouTube channel. Naeleza juu ya kuchafua taswira, kosa la kuchafua taswira ya mtu mwingine au defamation au kuchafua muonekano. Imekuwa ni kawaida watu kuongea ongea, kuzusha vitu ambavyo si sahihi. Sasa kuzusha taarifa ambazo si sahihi kwa mtu mwingine kwa malengo yako binafsi au kwa faida zako binafsi ni kosa kisheria na inaweza kapelekea ukalipa gharama nyingi sana au ukapata matatizo mengine ya kisheria. Sasa kosa hilo inaitwa defamation. Kwa hiyo ni defamation ni hali ya kuweza kuchafua taswira ya mtu mwingine, aidha umeichafua kwa maneno au umeichafua kwa maandishi. Sasa ni vizuri ukawa makini, lakini unapoona umechafuliwa unaweza ukaenda mahakamani moja kwa moja kushtaki. Na unapoenda kushtaki ni mambo yafuatayo yanaangaliwa ili kuweza kugundua kwamba hili kosa defamation limeweza kutake place au kuchukua nafasi yake. Wanaangalia vitu vifuatavyo. Wanaangalia moja, kuna kuwa kuna defamatory statement, lazima kuwe kuna maelezo, kuna statement of fact, lazima kuna maelezo ambayo umeyatoa. Hayo maelezo umeyatoa yanaweza yakachafua au yakaharibu muonekano wa mtu. Mbili, wa mahakama inaangalia kwamba hiyo defamatory statement, hayo maelezo uliyoyatoa yameelekezwa kwa mlalamikaji, yameelekezwa kwa mtu fulani, specific person. Kwa mfano umesema labda mtumishi ana uhusiano wa kimapenzi na waumini wake. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna moja, kunakuwa kuna maelezo kwamba mtumishi ana mahusiano ya kimapenzi na mtu wake. Lakini mbili, lazima wanaangalia kwamba umetoa hiyo statement. Mbili, wanaangalia hiyo statement inamrifaa mtumishi yupi, maana watumishi wako wengi. Kwa hiyo lazima angalie inamrifaa mtumishi yupi. Kama inamrifaa mtumishi huyo ambayo amekuja kuleta malalamiko, basi malalamiko yanaendelea kusikilizwa. Lakini mbili, tatu, wanaangalia umefanya publication au communication, umewasiliana na third party, yani hizo taarifa umeziwasilisha kwa third party, kwa mtu wa tatu au kwa watu wengine, umeanza kusambaza sasa news. Sasa kama umeshaanza kusambaza news juu ya kwamba mtumishi, kwa mfano, mtumishi anatembea na ana uhusiano au anatembea na waumini wake, yani na maana kuhusiano katika mapenzi. Kwa hiyo wanaangalia sasa kwamba umefanya publication hiyo. Sasa kama umefanya publication hiyo, ina maana either kwa maneno au kwa maandishi umeweza kuathirisha kwa watu watatu, wangapi, wanne au watu wengi huko, jinsi uwezavyo, maana ni nguvu zako wengine. Lakini mbali na hiyo, wanaangalia pia hiyo statement lazima iwe ni ya uongo. Kwa kama pale kunapokuwa statement hiyo ni ya kweli, basi defamation inaweza ikastand, lakini kama inapokuwa ni ya uongo, defamation ina stand kwa sababu umechafua muonekano wa mtu. Lakini mbali na hiyo, ya tano, wanaweza wakaangalia malice, nia ovu, kwamba ulivyokuwa unafanya hivyo ulikuwa na nia gani ovu. Kwa hiyo ulikuwa na nia ovu na vitu kama hivyo. Lakini sio sehemu zote wanaangalia nia ovu. Kuna baadhi ya nchi hawaangalii nia ovu, yani hapo tu inatosha. Lakini wengine wanaweza kaangalia na nia ovu, kama ulikuwa na nia ovu kwa kiwango gani na vitu kama hivyo. Lakini pia mwingine kunaweza kuangaliwa tena labda kama kitu kama damage, athari kauli hiyo ya uongo imekuathiri kwa kiwango gani. Kwa hiyo inaweza kaangaliwa hiyo. Kwa athari, zile athari, kuangalia kwa athari ina maana ni kuongeza juu ya namna ya kulipa fidia. Labda huyu mtu ni mtumishi, ina maana sasa hivi akipanda madhabahuni kwa kauli yako ile watu hawamsikilizi tena. Au huyu mtu umesababisha, ni mfanyabiashara, umesababisha watu wasiende kununua. Maana kuna nchi nyingine ukiwa na kashfa ina maana kama unafanya biashara watu hawaji kununua biashara zako, au ajira, usajili, au kwa sababu na kashfa fulani usipewe ajira na nini. Kwa hiyo yote inaangalia. Kwa hiyo inaweza kaangalia athari za kimaisha na nini na nini, alafu yote ukaja ukatakiwa kufanya malipo au ika count kwenye compensation huko. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaangaliwa ili kuweza kuthibitisha au kuweza kuona kwamba hili kosa la defamation au kosa la kuchafua taswira limeweza kufanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na nini unachoongea au nini unachoandika kwenye mitandao ya kijamii au wapi wapi huko, inaweza kasababisha Kuleta defamation. Lakini pia defamation mara nyingi inakuwa ni kwa mtu ambaye yuko hai, lakini kuna baadhi ya nchi pia taswira hadi ya marehemu ukichafua inakuwa ni inaweza ka count kwenye defamation pia. Kwa hiyo kuna nchi ambazo mtu akishakufa basi inakuwa ni end of story, lakini kuna nchi ambazo pia hata mtu kama amekufa bado defamation inaweza ukashtakiwa kwa defamation. Kwa hiyo na ukawajibika kwa hilo kosa la kumchafua marehemu. Kwa hiyo marehemu pia ni kuwa makini juu ya unaongea nini au una taarifa gani juu ya marehemu huyo, au kwa hiyo ni either mtu yupo hai au amekufa, ila kuna baadhi ya nchi ni kwamba mtu akishakufa end of story. Sasa hii defamation pia nitaka kushare na wewe ili kuongeza umakini kwa juu ya matumizi ya nini, juu ya matumizi kwenye mitandao au kuongea au kusambaza taarifa za watu au maskendo au vitu kama hivi, inaweza ikaleta matatizo mbalimbali ikiwemo na hilo la defamation. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Christopher Masami. Video nyingi kama hizi au zaidi ya hizi na uchambuzi mbalimbali, basi nifuatilie kupitia Koti Store, utapata mambo mengi. Asante.